Bana, balaa zito Wasafi Festival 2019, kitu kina happen siku ya Jumamosi katika viwanja vya Posta. Kama hujapata tiketi yako mpaka hivi sasa, ni wakati wa kuchukua tiketi yako katika maeneo yafuatayo: Mac Juice pia, lakini pia Sharobaro wa Insta, lakini pia unaweza kufuata ofisi za Wasafi Media. Pia unaweza kupata tiketi yako ya Wasafi Festival ili uweze kuburudika na msimu wa burudani siku ya Jumamosi. Lakini pia nikupe habari nzuri kutoka kwa Tigo, au sio? Ile grand final ya Tigo Fiesta kitu kina happen siku ya Jumamosi. Just imagine ndani ya siku moja kunakuwa kuna burudani mbili. So utachoose mwenyewe whether uende kushoto, uende kulia, lakini kote tunapata burudani. Hii ni celebrity show ya Modoo Television. My name is Modo, the golden voice, the baddest one, au sio? Huwa tunatembelea vyuo tofauti tofauti, vyuo vikuu tofauti tofauti nchini Tanzania. Tunapiga story nyingi sana na one among of the icon person kutoka katika hicho chuo. Na leo tumedrop ndani ya chuo cha Makumira University. Kipo pande za Arusha huku. Unataka kujua nipo na nani leo, tunapiga story gani, kuhusiana na issue gani? Endelea kustick around ndani ya Modoo Television hadi baada ya muda si mrefu. Yo. Yo, anaitwa Mbaraka Mashaka Kasidi, ni CEO wa TST Brand, lakini pia anamiliki baadhi ya maduka hapa mjini, anavalisha watu wengi sana, lakini pia ni kiongozi wa TCI Tuma Club. Atakuja kutuambia ni nini hicho, si hatufahamu. Maybe hizo ndio baadhi ya sifa ambazo zimetuvutia sisi Modoo Television tukamfuata mpaka huku kwao chuoni kwao, tukapiga naye story nyingi, lakini all in all, sababu kubwa ambayo pengine imetupa sisi nguvu ya kupiga naye story nyingi ni kwamba jamaa ni miongoni mwa wale wadhamini wakubwa sana wa Celebrity Show ya Modoo Television. Huyu ndiye ambaye anatudhamini kwenye Celebrity Show akiwa pamoja na wengine. So leo ni kwamba napiga story na miongoni mwa wadhamini wangu. Apart from TST kuwa ni mdhamini wa Celebrity Show, lakini pia inakuwa shop kubwa na TIGO. Hapo baadaye nitakuja kukupa habari nzuri kuhusiana na Tigo, lakini kwa sasa acha nipige story nyingi na bro wangu. Bro, mambo vipi?
Sio fresh kwaje?
Kama kaa bro, umewaka sana.
Ah, si asante bro. So unajua umaridadi huficha umaskini.
Bwana, hebu zoom kuanzia chini mpaka juu. Maana hii hali sio ya kawaida. Kwa sababu nini siri ya mafanikio?
Ah, bwana, siri ya mafanikio kwanza, kitu cha kwanza ni kujituma. Kitu cha pili ni kujiamini. Hivyo vitu viwili vikishakuwa combined, basi inakuwa mafanikio yanakuwa ni rahisi sana kuyapata.
Wengi wanakufahamu kama Muba, umeona?
Yeah.
Wengine wanakufahamu kama T, au sio?
Yeah.
Waambie watu ni nani, umezaliwa wapi na historia yako fupi mpaka umefikia hapa hivi sasa.
Bwana, mimi naitwa Mbaraka M Kasidi, ila wengi wanapenda kuniita Muba, kifupisho cha Mbaraka, kwa hiyo mimi napenda kujiita Muba. Ya, na vile vile nimezaliwa Tanga, ila nimekulia Dar es Salaam. Kwa hiyo kwetu, ni origin yangu mimi ni Tanga, ila sana sana nimekulia Dar es Salaam.
Okay, umesomea primary shule gani?
Primary nimesomea shule moja inaitwa Alders Gate iko Babati. Alafu nikaenda kusomea form hadi form 6, kuna shule moja inaitwa Kakungulu ipo Uganda, Kampala kule.
Kakungulu.
Kakungulu. Jina baya sana ila ndio hivyo. Yeah.
Baada hapo ndio ukajiunga na
Baada ya hapo ndo nikaja hapa Tumaini Makumira University kwa ajili ya kujiendeleza na elimu ya juu.
kuhusiana na TST Media. Hebu tuambie idea nzima ya The Smart Talent, sio?
Yeah.
The Smart Talent imetokana na nini?
Bwana, mimi kwanza ni mtu ambaye napenda kwanza kuwa na kitu changu mwenyewe. Alafu kitu cha pili pia kuna watu wengi ambao wananifuatilia. Kwa hiyo nikaona kwamba nitafute kitu ambacho kitanitambulisha mwenyewe na watu ambao wananifuatilia. Kwa hiyo ndo idea ikaja kuanzisha media. Alafu pia mimi mwenyewe napenda kuwa, yani napenda sana kuwa kwenye social media, napenda sana. Sasa ili ku accomplish hii dream yangu ambayo naitaka, nikaamua kuanzisha hiki kitu cha TST TV. Na kama ulikuwa hujui TST TV, sio TV tu, kuna vitu vingi ambavyo viko nyuma hiyo TST ni brand, umeelewa? Kuna TST Chill, kuna TST Designs, umeelewa? Kama nilivyokuambia kuna duka ambalo la masuala ya nguo na design kila kitu.
Nilitegemea kuona na shemeji, mbona uko peke yako, yuko wapi?
Haujanipanga bro, ungenipanga mambo ningekuja naye.
Hebu basi kama anakutizama hivi sasa, kitu kimoja ambacho unaweza kumwambia.
Kitu ambacho ningependa kumwambia, nampenda sana.
Okay.
Hicho tu. Kwa sababu neno upendo, nampenda sana, lime combine vitu vingi. Umeelewa? Upendo ime combine kukea, ime combine na kila kitu.
Kwa hiyo mtu akikwambia nakupenda basi it's a big thing, lazima mtu awe proud kwa mtu akikwambia nakupenda.
Mwaka 2018, 17 sikosei, 18 ulishiriki Mr. Makumira.
Yeah, nilishiriki Mr. Makumira lakini sikubahatika kuwa mshindi. Nilikuwa mshindi namba 2, lakini pia 2 ni namba. Kwa hiyo pia mimi ni mshindi namba 2 wa Mr. Makumira hapa chuo.
Ulipokeaje matokeo baada ya kujikuta kwamba wewe sio mshindi?
Roho iliniuma of course kwa sababu nilikuwa na malengo ya kushinda, lakini roho haikuniuma sana kwa sababu ni changamoto. Nilikuwa nataka niwe namba 1 niwe mshindi, ila nikapata namba 2. Na pale walikuwa watu ni wengi. Kwa hiyo kuwa mshindi namba 2 pia ilikuwa nilijiona kama mshindi. Umeona? Yeah, nilijiona kama mshindi. Kwa hiyo roho haikuniuma sana.
Unadhani mshindani wako yule ambaye alikuwa mtu wa kwanza alikuwa na kitu gani special ambacho labda alikuzidi mpaka yaani amekupita kitu gani mpaka amekuwa mshindi afu wewe ukawa sio mshindi?
Sasa hapo siwezi kujua majaji walikuwa wanaangalia kitu gani, ila kwa fasta fasta labda mimi kitu ambacho amenishinda jamani body.
Okay.
Jamaa alikuwa kidogo ana mwili. Yaani kati ya watu wote pale jamaa ndio kutushinda kwa mwili. Unavyojua mamodo ni pia mwili una max. Ila sasa mimi mwili wangu kipindi kile nilikuwa bado sijua kimbaumbao, ila sasa hivi kidogo na at least ndio nikashiriki tena nikashinda.
Kwa hiyo tunaweza sasa hivi kushiriki unapita.
Ni sasa hivi ushindi ni kama nikishiriki basi ushindi ni wa kwetu.
TST Media ni miongoni mwa wadhamini wa Celebrity Show ya Modoo Television, lakini pia vipindi vingi sana kutoka Modoo Television.
Yeah.
How do you feel kuwa miongoni mwa wadhamini wa Modoo Television?
Najisikia vizuri kwa sababu yaani nafuata miko ya watu ambao wameniinspire.
Okay.
Umeelewa? Ukiangalia kama Clouds, channel kubwa kama Clouds, ukiangalia labda Wasafi, wanadhamini vipindi vingi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi najiona kama nimepiga step from one step to another.
Tukiwa tunamaliza maliza show yetu, so nakupa nafasi ya kuongea chochote kwa mtu ambaye anatutazama hivi sasa. Chochote.
Kitu ambacho mimi ningependa kuambia watu ambao wananitazama sasa hivi, mostly ningependa kufocus kwa vijana kama mimi. Ningependa kuambia kwamba never let anyone stop your dreams. Umeelewa? Kwa sababu ni kijana ni taifa la kesho. So never let anyone stop your dreams. Hicho ni kitu ambacho ningependa kuambia watu ambao wananitazama kupitia Modoo Television.
Na mimi ndo namaliza hivi, nilikuwa ndani ya Makumira University, Tumaini University pande za Arusha huku. Kipindi hewani kilikuwa Celebrity Show. Big shout out kwako wewe ambaye ulikuwa unatizama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumefika hatua ambayo tuna sign out, lakini wadhamini wangu wakubwa ni Tigo pamoja na The Smart Team ambao wanasababisha kuwa hewani katika hichi kipindi kizima cha Celebrity. Lakini cha msingi ni kupita kule Facebook, Instagram, Twitter ukatufollow, lakini YouTube pia katika Modoo TV Online kwa subscribe na kubonyeza ile notification bell, utakuwa umekill everything. Mpaka next time tena tukimaliza.